Kwingineko ni kwamba vinara wakuu wa muungano wa Kenya Kwanza, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, waliongoza brigedi ya muungano huo katika kampeni zao katika mji wa Naivasha, ambapo walilaumu serikali kwa kuharibu uchumi wa nchi, hivyo kandamiza maisha ya wengi. Na katika mikutano iliyofanyika katika maeneo tofauti kwenye mji huo, viongozi hao waliahidi kuinua uchumi wa mji wa Naivasha unaotegemea uuzaji wa maua na utalii, huku wakiahidi Wakenya kwa jumla kuimarisha sekta ya afya kwa kufanikisha kupata bima ya NHIF. Aidha, kinara wa ANC Musalia Mudavadi alitoa sababu zake za kuvunja ndoa yake na muungano wa OKA. Viongozi waliozungumza walishinikiza Raila Odinga anayesukuma muungano wa Azimio la Umoja kukiri kuwa atakubali matokeo ya uchaguzi wa Agosti mwaka huu, huku akiwataka Wakenya kudumisha amani kabla na baada ya uchaguzi.
Tembea kama Oka, lakini nikapiga darubini, nikaangalia, nikaona kumbe hii Oka mimi nafikiri iko sawa, na kumbe ni subsidiary ya Azimio.
Sisi tutamchunga Uhuru Kenyatta akistaafu, tutachunga yeye, ako na pension, tutaendesha kazi yake amebakisha, lakini awachane na kitendawili.
Nataka kuwaomba vijana, hii kura tunataka kuimaliza round one, na kila mtu awe na kipande yake.
Sisi kwa upande ya Kenya Kwanza tumesema tukishindwa kwa siasa tutaenda nyumbani. We want Raila Odinga to confess to the public that when this time he loses election,